Ya mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendo kabisa Jifunze Mix kutoka kwa producer Daizo. Katika siku ya leo naomba nikufundishe tuweze kukifahamu kiwango sahihi ambacho kinahitajika katika kufanya mastering ya music. Okay? Kuna watu wengi wamekuwa wakifanya mastering wakijali tu ili mradi tu kwamba hiyo nyimbo inalia sana tu, yani inapiga sana kelele, ndio najua kabisa kwamba muziki umejaa. Hapana, inaweza kuwa inapiga kelele lakini bado haijatimiza vigezo ambavyo vinahitajika. Yeah. Kwa hiyo huwezi ukafanya mastering bila kutumia kipimo sahihi, bila kujua kiwango ambacho kinahitajika katika kufanya mastering. Ndio kila siku watu tunasumbuka kufanya mastering hazikai. Hazikai, hazikai, hazikai. Kila project tunayoifanya inakuwa tofauti na ile. Kwa sababu ni matatizo ya kutokufahamu nini ufanye na nini ufuatilie kukijua kipimo sahihi cha mastering ambacho kinahitajika katika mziki au katika speaker ambazo zimetengenezwa na ProMixer. Okay? Bana nimekuja na mita hapa leo ili ni fix tatizo hili hapo, kila mtu awe sawa kabisa katika kufanya mastering, okay? Hapa sitazungumzia plug za kumix. Sitazungumzia kwamba nitaweka nini nini na nini. Mita nitatafuta kiwango ambacho kinahitajika kikae kwenye mastering. Kwa hiyo utajua kwamba unapita njia gani paka kufikisha kuujaza mziki pale. Okay, lakini pia unaweza ukajaa lakini ukawa kuna baadhi ya vitu havijatimia. Okay? Niseme ngaje sana. Naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara ya kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Kama wewe ni mgeni, basi nakuomba uweze kusubscribe uwe mwanafamilia kabisa. Baada ya kusubscribe, gusa alama kengele kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vingine. Mziki wetu unasikika hivi.
Oh, na, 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 na. Motema ebombaka basekele minene.
Okay? Tunaona mziki ndio nimefanya mix ya kwanza, nikaona ni save wave ili nikufundishe namna ya kufanya mastering nzuri. Mita ni hapa. Isome kwanza mita. Mziki ambao unahitajika uliojaa lazima piki kwenye hii hapa sifuri. Kama sio kwenye sifuri basi hapa kwenye moja. Haya maeneo ndio menyewe. Tusiandikie mate. Ngoja tuchukue hapa. Tuchukue nyimbo yoyote ile ambayo sisi hatujatengeneza sisi. Tuchukue nyimbo yoyote tu hapa. Ngoja tuchukue subiri kwanza tuangalie nyimbo hapa ya mtu mwingine hapa. Tuchukue hata hii hapa. Chukue Harmonize. Chukue hata hii, sorry. Harmonize. Chukue hii hapa. Sasa katika hii hapa nyimbo ambayo nimeichukua hapa, nataka nikupe tu uweze kuona kwamba utofautishe wevu zangu na wevu za huo mziki ambao mimi nimeweka sasa hivi. Huu ni mziki ambao ni wa Harmonize. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba aliyefanya hii mix mastering ya Harmonize alikuwa yupo sahihi. Na sisi tutaangalia kwamba ili mziki wetu, kwamba ili mziki unaotakiwa kwenye mita wangu unajaa kufika wapi. Nitaplay kidogo tu kulingana na copyright miziki na timili. Kwa hiyo sita play sana. Nitaplay kama sekunde chache uone mziki unakopiki. Okay? Hapo naona kabisa ushanisoma mziki ambao umetulia. Aliyemix mziki wa Harmonize ni producer kabisa aliyeiva. Ina maana na wewe nataka nikufundishe uweze kuwa unafanya mastering kama yeye huyu aliyetengeneza mastering ya nyimbo hii hapa ya Harmonize. Unaona inapopiki pale. Twende tena, angalia.
Yo, yo. Konde boy call me number one.
Unaona inapiki kwenye sifuri hapo. Okay, ina maana kwamba mziki wa Harmonize uko umejaa sana. Na tukiangalia hapa tunaona kabisa kwamba wave yake ni kubwa, lakini hii hapa ya kwetu sisi ni ndogo. Okay, tunafanyia sasa na sisi tupate kitu kama hichi hapo. Nitamute kwanza mziki huu hapo Harmonize, alafu baadaye tutaanza kufanya master na sisi kujaza huu hapa mziki. Twende kazi. Twende kazi sasa, tuone sasa. Tuone kitu ambacho tutakipata na sisi hapa. Kitu cha kwanza hapa nitakuja nichukue Nitachukua mimi nitachukua nani zangu hapa ambazo naziamini kwamba zitafanya unyama. Nitachukua plug ya Neema Lifoki, nitakuja kuangalia compressor moja hapa naikubali sana, hii hapa. Nitachukua compressor hii hapa. Tuta play. Sio kwamba usije ukajidanganya kwamba unavyoiona hii hapa nyimbo hiyo tulioiweka hapa, eti na ya kwetu tukapofanya master wave zitajaa ghafla binivutu zitajaa hivi. Hapana, haziwezi kujaa hivyo. Kujaa hivi mpaka tukisha export tunakuja tunaleta tena ndio tukuje tupate matokeo mazuri. Kwa vile upo na mimi hapa utaona mabadiliko yote, yani utakuwa unaona kila kitu ambacho nakwambia. Tukishamaliza kuifanyia master tukaisave tukairudisha, utaona imelingana ujazo na hii hapa ya Harmonize. Okay, twende kazi, tufanyeje?
Kasi ebombaka oyo ebombami ye, te mpe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye. Sekele ayebi makambo nyonso, natamboli miso na nga
Okay, nimeweka hii hapo compressor Neema Alifaki, tunaona kabisa kwamba mziki wetu ulipojaa umefika hapo kidogo, unaona?
po
Hapa tena tutakuja tuweke kitu kingine, au ngoja kwanza nisije nikatumia hiyo plug ile, wengine waweza kuwa hawana. Njoo tutumie plug hii hapa ya kwenye Cubase tu, ya kwenye vibando.
nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles,
Okay, baada ya pale tutakuja tuchukue limiter, tutakuja tuchukue Dance Master.
Jésus, il a fait des miracles.
Baada ya pale tutakuja tuchukue Maximizer, maximize hii hapa, tutachukua Pop Master.
Il a fait des miracles, Jésus, il a fait des miracles. Milele nitakuwa nawe,
Okay, baada ya pale nitakuja nichukue kitu ambacho kinapatikana hiki hapa.
Yesu wangu we, salama nitakuwa nawe.
Okay, hii hapa mita ambayo inaupima mziki wetu, na ndo hiyo mita ambayo inaupima mziki wa Harmonize. Twende kazi tuone hapa.
Yo, yo. Konde boy coming up
Da, kuna kitu hapa, kuna kitu hapa nimesahau. Tumepitisha kwenye master tena ya kwetu hapa imeungana huku. Ngoja nitaomba nizimute hizi hapa master zangu, alafu tuone sasa.
number one.
Twende kazi tuone.
Paresa.
Naona hapo kwenye sifuri. Twende tukaone na mziki wetu una piki wapi? Twende tuone na mziki wetu kwamba una piki wapi sasa. Uko kwetu una ujazo gani? Je, labda kuna kitu kinapelea pale. Twende tuone sasa matokeo haya hapa. Twende. Sorry, nimeplay tena hiyo hiyo. Twende hii hapa.
Maka oyo ebombami ye, te mpe oyo ebombami ye, kasi oyo ayebi ye. Sekele ayebi makambo nyonso, natamboli miso na nga po nakozela oyo Nzambe. Il a fait des miracles,
Okay? Naona kabisa umeona kile kitu ambacho tumekipata hapa. Sasa kitu ambacho nataka nikifanye hapa mimi, nataka ni export yaka kanyimbo ketu ambayo tumekapiga mastering, alafu baadaye nije niziweke sasa tuone hii wave ilivyojaa, hiyo wave yetu na ile Harmonize. Ngoja tu export hapa chapu tu. Nitasema MP3 kama kawaida. Nitasema nitaiwekea tu V. Subiri hapo matokeo. Okay.
Jésus.
Nitaitoa hii. Nitaitoa hii lakini Harmonize nitabakiza. Okay. Alafu nitazitoa hizo plug zangu ambazo nimemaster. Nitazizima kabisa zisifanye kazi. Hapo mimi nilikuwa sikufundishi namna ya kupiga master. Nitaka nikufundishe ukijue kile kiwango ambacho kinahitajika katika kufanya mastering. Naona nimefanya hii mastering kwa kukuelekeza tu, sijatulia kuitengeneza kwamba itulie, ila kipimo ndo tulichokuwa tunakitaka ndo tumekipata pale. Okay? Jamani, mimi hapa mpaka pale sina la ziada. Najua kabisa Mwenye macho ameona kabisa kitu ambacho tumekifanya hapa. Unaona? Muziki wetu hapa na wenyewe umejaa. Unaona? Umejaa kama unavyoona huu hapa Harmonize. Kwa matokeo haya hapa umeona we mwenyewe kabisa kwamba kumbe na sisi muziki wetu tumeujaza. Alafu vizuri zaidi tumeujaza kwenye kiwango kile kile ambacho muziki huu wa Harmonize ulipopigiwa mastering ulivyojaa, na wakwetu ndo tumejaza hivyo hivyo. Ina maana sasa usije ukafikiria kwamba, usije ukajidanganya kwamba eti muziki wa Harmonize ndo uliojaa tu pale. Muziki yote unaoisikia Liza nani waliopiga wote ile muziki wote, muziki unaosikia unapigwa kabisa na unajulikana vizuri, lazima kwenye mita lazima upiki maeneo hayo hayo. Unaona? Hata tukichukua muziki mwingine hapa tukaona, ngoja tuchukue tena muziki hapa mwingine tuweze kuona hapa. Tuchukue nani? Tuchukue Kontawa. Okay. Tuchukue muziki wa Kontawa hapa. Natafuta audio. Kontawa kuna za video. Basi ngoja tuachane na Kontawa, tuchukue tuangalie Mbosso hapa. No, ngoja tuchukue nani hapa, Diamond. Tuchukue hii hapa Diamond hapa. Tutaiweka hapa. Tutakapoiweka hapo tunaona kabisa yenyewe vile vile tu ujazo ni ule ule tu. Alafu baadaye tutachukua mita yetu sisi hapa itupe ramani. Okay, tutaplay kidogo tu kulingana na nyimbo zina hatimiliki. Twende kazi uone.
Yani hoi sio nafuu.
Naona? Na wenyewe umepiki pale pale kwenye sifuri. Kwa nini usizidi? Kwa nini usizidi ukaja hata kwenye moja au ukaishia kwenye moja hapa kuja kwenye mbili, lakini ni pale pale kwenye sifuri.
Mututi kabisa tamasha kasi.
Unaona? Kwenye sifuri tu pale ndio muziki unapiki hapo kwenye sifuri hapo. Wote utakaochukua, hata uwe wa Mhindi, uwe wa Mchina, wote utapiki pale kwenye hiyo sifuri. Ina maana jifunze sana kupiga mastering. Jifunze sana. Lakini kama ni wewe ni mara kwa kwanza kufikia kwenye channel yangu hapa na huja subscribe, utakuwa unitendei haki. Naona?
Kiamini.
Okay, unaona muziki unapiki pale. Ngoja nikupe mfano wa mwisho hapa. Tutafute muziki tena wa Marekani. Tuchukue nani, Chris Brown hapa, kama nitakuwa na audio. Au nitafute Lil Wayne kama yumo, kama sijafutaga. Chris Brown, tutafute Chris Brown kama nitakuwa na audio, lakini nyingi naziona ni za video. Ngoja tuangalie muziki wa nani tena huu. Sasa natamani kuangalizie muziki. Sema kwa bahati mbaya kompyuta yangu sijajaza muziki hapo ya wengine. Sasa inakuwa changamoto sana. Nataka nikuangalizie kitu ambacho kweli ili tuamini. Na sija hapa nichukue muziki na ngoja tucheke hapa. Cheke muziki wa nani hapa wa nje. Au kwanza nisije nikachoka sana. Wewe mwenyewe pale una mita unayo vizuri, basi mfanye hapo wewe mwenyewe hapo upate majibu wewe mwenyewe kabisa face to face. Fanya mwenyewe hapo, weke mziki unaojua, weka mziki wa Tanzania, chukua Nigeria, wa wapi, chukua weka pale, anza kuplay moja moja, afu kwenye mita uangalie. Uona mziki huu unapiki pale pale kwenye hiyo sifuri.
Kasi oyo ayebi ye sekele ayebi makambo
Unaona? Na kwetu pale pale tu, unaona?
nyonso natamboli.
Pale pale ambao sisi tumejifunza namna ya kuujaza. Unaona? Na tukiweka tena mwingine hapa utaona kabisa wewe piki pale pale kwenye sifuri. Nadhani kabisa pale utakuwa umenielewa ndugu yangu. Ndio tuchukue tena huu hapa. Tuchukue huu hapa. Okay. Kwanza ukiweka tu utaona kwamba umejaa kama tulivyoujaza huu wa kwetu. Wakati tunafanya master uliona jinsi ulivyokuwa, ulikuwa kadogo sana wevu. Tuone hapa.
Inama, inuka, kiuno kama una kisusa.
Unaona zote zina peak kwenye sifuri. Paka pale sina la ziada, naomba nikushukuru kwa muda wako, lakini pia naomba niseme na watu ambao wanataka kujiunga kwenye group langu la maproducer wanicheke kwa namba yangu inayopatikana pale, ni waunge WhatsApp. Lakini pia wanaohitaji plug za kununua program nani kufanyiwa mix, preset za mix, za chorus, za choir, za Bongo Flava, nicheke kwa namba yangu hii hapo. Bana, umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho kabisa hapa. Najua kabisa yale matokeo ambayo umeyaona, umeona kabisa kile ambacho umekiona wewe mwenyewe. Kwa hiyo comment yako ni muhimu sana kunijuza mimi nini umebarikiwa na nini hapa, kipi ambacho umekielewa na kipi ambacho hujakielewa hapa. Unaona, elimu yetu ilikuwa hiyo, kujua kiwango ambacho kinahitajika. Ukiwa mtu mjanja ukajua kabisa kiwango ambacho kinahitajika katika kufanya mix na mastering, haki ya Mungu utakuwa unatoa kazi zako zinaenda tu. Utakuwa unatoa zinaenda tu. Ukiplay, ndio maana unakuta changamoto eti mtu mwingine akiplay mziki kwenye mziki mwingine kwenye akiplay mziki mwingine na wakwake alio mix yeye au aliyofanya mastering yeye, anaona kabisa mziki unakuwa tofauti. Mara unalia chini, ule mziki wa mtu mwingine uliofanywa na wengine una pick vizuri kabisa. Kwa hiyo najua kabisa yeyote yule atakayeiona hii hapa video, naamini kabisa amepona na hakikisha kabisa atakuwa anatoa kazi ambayo ina sound vizuri bila kitu kuplaya. Sina la ziada, nikutakie siku njema, tukutane katika maendelezo mengine.